Nilikuja kukaa na wewe nyumbani kwako siku mbili tatu, lakini tena sioni sababu ya mimi kukaa hapa.
Mama, lakini
Ah ah. Koku ameniambia kila kitu kuhusiana na wewe. Nyinyi wawili, amenieleza kila kitu. Hakuna cha kuficha. Wewe na mke wako Salma hamna utofauti wowote. Tena wewe ni mchafu zaidi.
sasa umekuja kufanya nini hapa jamani? Wewe
Huyu ni mwanamke mzuri na mrembo, pia na heshima kubwa sana. Mwanamke sio chombo cha starehe. Umenielewa Hashimu? Koku, wewe sio mfanyakazi tena humu ndani. Huyu ni mke mtarajiwa.
ha?
Ndio hivyo hivyo ulivyosikia.
Ah, mama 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 mama, no no no.
Tafadhali tena nyamaza kimya. Naomba uwapigie ndugu zako wote simu. Pia na mimi nitawapigia familia yangu na kuambia. Pia nitamtafuta na shehe popote alipo. Hii ndoa lazima ifungwe.
Mama. Yaani kweli mimi na elimu yangu nimekaa darasani nimesoma na kuja kumuoa huyu mwanamke kweli?
Hii ndoa lazima ifungwe. Naomba mfuko wangu.
Kuona ile begi lingine unamwachia nani?
Naomba nisikilize kwa makini. Umenielewa? Hivi wewe kwa nini unapenda kuikaribisha zinaa sana humu ndani? Wewe una mke wewe? Wewe huna mke wala huyu hana mume. Ni sawa tu mkioana. Unachoshangaa nini? Kipi ambacho wewe kinakushangaza hapa ambacho mimi nakiongea ukielewi nini? Nimeshasema, hutaki usitaki, hapa ndoa itafungwa. Nafikiri umenielewa. Nataka nisikie neno la ndoa na si vinginevyo.